Karibu sana katika sehemu ya 28 ya simulizi yetu nzuri, Mapungufu ya Maisha Yangu. Katika sehemu zilizopita tumeishia pale ambapo Rose amekubali ombi la kuolewa na kijana David. Lakini jioni ya siku hiyo, baada ya kukubaliana na ombi hilo, akiwa na mdogo wake akiwa ameenda dukani, mara ikatokea gari moja aina ya Starlet ikiwa inafuatilia, na hata alipotoka dukani hapo alitokea kijana mmoja na kumwekea bastola Rose shingoni na hata kuzama naye ndani ya gari na kisha kutoweka. Jovita alibaki akipiga kelele ambazo hazikuwa na msaada wowote kwa sababu gari hiyo ilitoweka kwa kasi sana. Tunaendelea katika sehemu ya 28 ya simulizi hii, Mapungufu ya Maisha Yangu, ikiwa ni uandaji mzuri wa Simulizi Mix Entertainment ndani ya Simulizi Mix App, lakini pia ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Tembelea na subscribe ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii na nyingine nyingi nyingi. Karibu na tunaendelea. Jovita aliendeleza kelele hizo huku akilia kama mtoto. Muda huo huo watu wakamzunguka Jovita kutokana na kelele zile alizokuwa akizitoa. Kulikoni? Wapo waliouliza. Nilikuwa na ndugu yangu ametekwa muda huu huu, alizungumza Jovita huku akilia. Wapo waliomuonea huruma vile vile wakasikitika sambamba na waliomsaidia kumpeleka nyumbani kwao. Taarifa zile za kutoka kwa Rose zikafika kwa wazazi wake pamoja na ofisini afanyapo kazi Rose, na hata mchumba wake David alizipata. Kilichowaacha wasijue la kufanya ni kitendo cha mwanadada huyo kutekwa bila kujua sababu yoyote ile ya kufanywa hivyo. Hawakuwahi hata siku moja kusikia wala kumuona binti yao akiwa katika ugomvi na aina yoyote na mtu yoyote yule. Wakazitoa taarifa hizo katika vyombo vya usalama na utaratibu wa kuanza kumtafuta ukaanza. Katika chumba kidogo chenye mwanga hafifu ambacho kilikuwa ndani ya jumba ambalo halikukamilika, alikuwepo mwanadada Rose aliyekalishwa kwenye kiti huku usoni mwake akiwa amezibwa macho kwa kufungwa na kitambaa cheusi. Mikono yake ilifungwa kwa nyuma ya kile kiti. Alikuwa akilia muda wote huku akijaribu kuuliza kosa lake ni nini, lakini hakuna aliyekuwa akimjibu kwa lolote. Mbele yake alikuwepo kijana mmoja ambaye aliketi kwenye kiti akimtazama Rose huku akishindanisha sigara kwenye mdomo wake, kwani licha ya chini kudondosha vipisi vya sigara mdomoni ilikuwa moja ikishelehesha mdomo wake. Alikuwa akimtazama Rose kwa hisia kali. Moshi wa sigara hizo ulisambaa ndani ya chumba hicho na moja kwa moja kuzisababisha pua za mwanadada Rose aliyekuwa kwenye kilio cha kuhofia hatima ya uhai wake. Hapo ndipo alipogundua uwepo wa mtu ndani humo. Jamani, nimewakosea nini mie? Naomba msiniue, mniache. Mwenzenu bado kijana na nahitaji kushuhudia ndoa yangu ya kwanza. Please, msinizuru. Aliongea Rose kwa masikitiko makubwa huku asijue anayeongea naye ni nani. Mtetemo wa simu yake ambayo siku zote hupenda kuweka vibration mwanadada Rose ukaanza kumtekenya katika mfuko wake wa suruali aliyokuwa ameiweka tangu alivyoivaa. Watekaji hawakujishughulisha na chochote alichokuwa nacho Rose zaidi ya kumteka na kumfikisha mahali hapo walipoagizwa na mtu huyo aliyemo ndani humo na Rose. Hivyo hata simu yake hawakumpora. Mtetemo wa simu hiyo kwa kuwa haukuwa na sauti kubwa kama zifanyavyo simu zingine, hivyo iliishia kuunguruma tu na kuhisi Rose peke yake, kwani hata mtu huyo ndani humo hakuisikia. Iliendelea kuita na kukata mara kadhaa pasipo kupokelewa. Mtu yule akaitupa sigara yake ile aliyokuwa akiivuta kinywani mwake mara baada ya kuhakikisha imeisha utamu. Akanyanyua mahali pale alipokuwa ameketi na akazipiga hatua za taratibu kusogea pale alipofungwa Rose kwenye kiti. Akamfikia, akaanza kupapasa mwili wa Rose huku akiushikashika mashavu yake. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Niache bwana. Rose alizungumza kwa hasira huku akijaribu kujitoa mikononi mwa mtu huyo. Bado mtu huyo aliendelea kuyashikashika mashavu ya Rose. Sikuwahi kuvuta sigara Rose. Sio kuvuta tu, hata ule moshi wake nilikuwa nauchukia mno. Wewe ndio umenifanya niwe hivi. Mtu huyo alizungumza, lakini alikatishwa na Rose aliongea baada ya kusikia sauti ya mtu. Mudi! Rose akaita akiendelea kutega sikio lake kusikiliza. Mudi akaendelea. Rose, ni kweli nilikuwa malaya, lakini hilo nakiri kwako na kuomba msamaha. Wewe ni mwanamke wangu wa kwanza kukuomba msamaha. Sikuwahi kufanya hivyo kabla. Ndio, nilikusaliti, lakini nakiri na kuhitaji katika moyo wangu na nakupenda sana. Na kuhitaji uwe mke wangu halali wa ndoa.
Rose akabaki amedua baada ya maneno hayo. Aliduaa zaidi alipogundua kuwa mtu huyo aliyempa mateso ya kumfunga mikononi na kumziba uso ni Mudi, mwanaume aliyecheza na hisia zake kwa muda mrefu. Mara akasikia milio ya risasi nje ya jumba hilo, kuna watu walikuwa wakijibizana kwa risasi. Mudi akashtuka. Taarifa za kupotea kwa Rose zilipofika ofisini kwake Martin hakuwa na masihala wala mchezo. Akalivalia njuga swala hilo. Huku akishirikiana na askari polisi wapelelezi wakaanza kuitafuta namba ya Rose kujua ni mahali gani ilipo. Kizuri kilichorahisisha kazi hiyo ni uwepo wa simu ya mwanadada huyo hewani. Mara kibao walipokuwa wakiipiga ilikuwa inapatikana. Hivyo namba hizo ziliweza kuwaelekeza ni mahali gani alipokuwepo mwanadada Rose. Martin ili kujiongezea nafasi katika moyo wa Rose na endapo atakapoamua kufikisha hisia zake basi iwe ni rahisi kumpata, aliamua aongozane na askari kadhaa waliokusudia kuingia eneo hilo kwa ajili ya kumtafuta Rose baada ya kushirikisha ndugu zake. Hii ni ajabu sana. Mtekaji kutoamuru simu ya Rose izimwe? Sijui ina maana gani. Ilisikika sauti ya aliyekuwa askari kiongozi wa kikosi hicho kwenda kumuokoa Rose akizungumza na askari wenzake wakiwa njiani. Inawezekana hilo simu likawa sio lenyewe, aidha simu imedondoshwa au imetelekezwa. Hebu tuone. Hebu tuone, inawezekana, maana simu kuendelea kuita bila kuzimwa wala kukatwa au kupokelewa ni dalili ya maongezi yako mkuu. Martin alibaki kimya kusikiliza maongezi hayo ya askari. Baada ya mwendo wa dakika chache, kupitia msaada wa Martin aliyekuwa akiwasiliana na wafanyakazi wake waliopo ofisini, waliweza kuwasili katika jumba hilo alilomo Rose mara baada ya simu ile ya Rose kuonesha ipo maeneo hayo. Wakapaki gari mita 100 kuelekea kwenye jumba hilo walioelekezwa na kuwa Rose anapatikana. Martin akabaki pale, askari wakajigawa kuelekea kulivamia jumba lile. Walipofika jumba hilo walianza kutupiana risasi na vijana wale wawili waliokuwa mlangoni mwa jumba hilo. Hapo ndipo Mudi kule ndani aliposhtuka. Akachoma bastola yake kiunoni kwa mwendo wa tahadhari, akaanza kutembea kutoka katika sebule ya jumba hilo kubwa lisilokamilika. Akajibanza kwenye pembe ya dirisha na kuanza kuchungulia nje kupitia dirishani. Aliweza kuona askari rufufu nje ya jumba hilo wakishambulia na vijana wale wawili, huku wengine wakizunguka kuizingira nyumba hiyo. Alijua anahitajika afanye nini. Akarudi haraka ndani ya chumba kile alichomo Rose. Akamwachia busu, huku neno na kupenda ndilo likiwa pambo la busu hilo. Baada ya busu hilo, akazianza hatua za haraka haraka kushuka chini ya jengo hilo kupitia mlango wa dharura. Katika chumba hicho kulikuwa na shimo lililochimbwa kuelekea chini, huku likiwa limenogeshwa na ngazi zisaidiazo yeyote kuteremka chini huko. Hakukuwa na njia, ila kulikuwa na giza na makorokoro yaliyomtoshelezea mtu yeyote yule kuweza kujificha. Usikose sehemu ya 29 kuweza kujua je, Mudi ataweza kupona katika msara huu? Lakini pia Rose baada ya kujua kuwa Mudi anamuhitaji na anahitaji awe mke wake wa ndoa, Rose atafanya maamuzi gani? Kumbuka Rose ni mtu ambaye anampenda Mudi sana. Basi alijitahidi kupambana na hali yake ili kuweza kumsahau Mudi, lakini hisia za mapenzi bado alikuwa nazo. Sina mengi ya kuongeza kwa sababu sehemu ya 29 itaweza kutupa majibu nini hatima ya maisha ya Mudi, lakini pia uhusiano wake na Rose utaishia wapi. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 29 kuweza kujua nini kiliendelea ndani ya mapungufu ya maisha.